Ayuha sadatul kiram wa hurras al-aqida wa safwatun nujaba wal mustami'una al-kiram, uhayyikum bitahiyyatin mubarakatin min indillah wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdu liman qaddara khairan wa khabara, wa shukru liman sawwara husnan wa jamala, munfaridun an sifati al-khalq bari'un rabbu azaliyu khalaqa al-khalqa kamala, dhul majdi wa bil juddi wa bil jiddi tajalla, ma lahu anil adli wala nala malala. Wassalatu wassalamu ala man ja'ana birrisala Taha Muhammadin wa alihi man kallamathu al-ghazala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ayuha al-ahbab, ndugu zangu wapenzi wa Mtume Muhammadin ambao tumekusanyika muda huu katika hafla hii, ambaye tumemkusanyikia hapa ni bwana mkubwa kweli kweli, Sayyidul Alamin, ni bwana wa viumbe wote, minal jinni wal ins, kuanzia majini na wanadamu, wal malaikatu jamia, bali na malaika wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni rahmatan lil alamin. Allah amemleta iwe ni rehma kwa viumbe al-alamin, kila kiumbe, kuanzia samaki, wanyama wa porini, wanadamu, majini, malaika, kila kiumbe huyu ni Sayyidul Alamin. Siku ya leo nitatabaruku na mambo mawili. Nitatabaruku na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa swali zito kweli kweli, lakini pia nitatabaruku na baadhi ya miujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitaanza na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad aliulizwa siku moja na masahaba wake swali ambalo zito. Aliulizwa, jambo gani litakalowaingiza watu wengi peponi? Jambo gani litakalowaingiza watu wengi peponi? Mtume akajibu mambo mawili, akasema taqwallahi wa husnul khuluqi, kumcha Allah, kwa maana kumwogopa Allah kwa siri na kwa dhahiri. Utakapomwogopa Allah popote utakapokuwa, ukaona Allah nipo naye, basi ukimwogopa Allah kwa siri na kwa dhahiri, hii ni sifa ya kwanza au jambo la kwanza litakalokusababisha kuingia peponi. Lakini pia jambo la pili, Mtume akasema wa husnul khuluqi, na tabia njema. Tabia njema zinafahamika na tabia mbaya inafahamika. Tabia mbaya: wizi, ulevi, uzinifu, utapeli, uongo, usengenyaji wa haluma jara. Kwa ufupi, hizi ni tabia mbaya. Lakini Mtume akasema kwamba na tabia njema, ucha Mungu na tabia njema. Kwa hiyo tabia njema pia zinafahamika, kuwa na adabu na wazazi wako na wasiokuwa wako, kuwa na adabu kwa mkubwa na mdogo, kwa maana kuwa na heshima, kuwa na huruma kwa wanadamu, wanyama na wadudu. Kuna baadhi ya watu tunakosa huruma. Nitatoa mfano kidogo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ana huruma ya hali ya juu kabisa. Inawezekana mtu akawa amekaa katika sehemu aliyokaa, akawa anapita sisimizi. Sisimizi ni kiumbe min makhluqatillah, katika viumbe wa Allah.
Kama ulivyokuwa wewe, na inawezekana yule sisimizi akawa bora zaidi mbele ya Allah kuliko hata wewe. Anapita sisimizi njia, hajakugusa wakati mwingine wala hajakuudhi chochote, basi mtu anakwenda anapeleka kidole chake anamuua. Alikuwa anapita tu. Halafu alipokuwa mbaya, anaweza akawa anahangaika pale kuangalia mwingine ili apite amuue. Anamuua wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kutokana na roho yake mbaya, anaangalia atapita yupi mwingine ili amuue. Hivyo kama Allah atampa ulimi akazungumza, wewe, mimi napita katika ardhi ya Allah nakwenda kutafuta riziki, kule ninakokwenda kuna watoto wangu nakwenda kuwashughulikia, umeniua watoto wangu itakuwaje? Na umeniua kwa sababu gani? Ungemjibu nini? Sasa wakati mwingine mtu anaweza akafanya mambo akaona kama ni jambo la kawaida tu, jambo la mchezo tu, lakini kiumbe kama huyo anamuua pasipokuwa na sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza kuwaua baadhi ya viumbe. Wapo baadhi ya viumbe wengine kuuliwa ni ruhusa. Kwa mfano mbu. Mbu hana wema, ni mdudu mdogo, lakini anajifanya shujaa kweli kweli. Ushujaa wa mbu tunaujua. Wakati mwingine mtu anaweza akawa anakwenda kulala, ameshatandika kitanda, mashallah, kama ni watu wa Zanzibari kule, shekhe anajua vizuri, umeshafukizwa ule udi maalumu wakati fulani, madirisha yashafungwa na feni kwa mbali kabisa, sio vurugu. Basi anaingia yule mbu alivyokuwa shujaa, anaweza akampitia sikioni ngwa, tayari mdume mzima anafadhaika, chumba kina mbu hichi, hamjapuliza mbu. Sasa huyu anatakiwa kuuliwa. Au nyoka. Nyoka hana wema. Nyoka alimuuma Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hiyo nyoka pia anauliwa. Kuna nge au kuna kina tandu na nini, lakini kwa ufupi nakusudia kwamba katika tabia njema uangalie usije ukamdharau na kumpa hatia ambayo hairuhusiwi kiumbe ambaye hana madhara yoyote katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume alipoulizwa jambo gani litakalowaingiza watu wengi peponi, akasema taqwallahi wa husnul khuluqi, kumcha Allah na kuwa na tabia njema. Kumcha Allah, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linatakiwa na ndiyo jambo ambalo litatunufaisha na litatusaidia kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alipoulizwa mambo gani yatakayowaingiza watu wengi motoni, Mtume pia akasema mambo mawili, akasema alfamu walfarju, mdomo. Kwa maana katika mdomo kuna kitu kinaitwa ulimi. Ulimi ndio una mambo mengi sana. Pamoja na kwamba ulimi una faida, tena faida kubwa kabisa utakapoutumia vizuri, lakini ulimi una hasara kubwa utakapoutumia vibaya. Tizama maajabu ya ulimi kwa ufupi tu. Ulimi, mimi ninaongea, silaha kubwa inayonisababisha wewe unielewe na unisikilize vizuri ni nini? Ulimi. Lakini ulimi mmoja tu unaweza kuzungumza lugha tofauti, ukazungumza Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa, Kitaliani, Kichina, Kimakonde, sijui kilugha gani, unaweza kuzungumza kwa ulimi huo huo mmoja tu, tena lughatul fasaha, lugha fasaha kabisa. Lakini pia kwa sababu ya ulimi, ulimi chochote unachokula, unachokunywa katika ulimwengu huu, ikiwa tunda, ikiwa kinywaji, ikiwa chakula, ikiwa nyama ya aina yote, kinachoona ladha sio tumbo. Tumbo chochote utakachotia basi mashallah, hakuna tatizo. Lakini tatizo lipo hapa kwenye ulimi, mpaka ujue chakula hichi kizuri, chakula hichi kibaya, chakula hichi kina ladha, kinywaji hichi kina ladha, tunda hili la ladha, na ukawa unataka kurudia warudia.
Ni nini? Ulimi. Lakini kikishapita hapo kwenye ulimi, basi husikii tena ladha hata kidogo. Lakini ulimi Allah alivyouumba, unaweza ukawa unakula wewe, pengine kuna tonge maalum umeliviringa kwa ajili ya kula, lakini katika tonge hili